Kuna baadhi ya waigizaji walinifurahisha sana, yani sana. Unajua ile ukiwa unafanya kitu alafu unachoka, alafu kuna mtu anakuja. Ila upande wangu mimi nilikuwa ni tatizo kwa sababu mimi mkali na watu wengi walikuwa wananiogopa na kitengo changu kilikuwa kinawapa watu shida.
Niliona TikTok then nikaenda kuangalia YouTube, ikanivutia. Kwa kama msanii nikatamani kuwa moja ya cast ya Baba Olivia season 2.
Ila kuna siku moja msanii alishindwa kuigiza part ndogo sana ambayo ilinikera, nikaingia nikasimama mbele ya kamera nikamwambia yule dada,
Aina ya mwalimu fulani hivi wa tofauti ambaye hajawahi kutokea kwenye movie na kwenye maisha ya kawaida.
changamoto ninazokutana nazo kwenye sanaa kama mwanamke ni nyingi. Ilifikia hatua kuna muda nilitaka kuquit kabisa, niachane na mambo ya kuigiza, niachane na mambo ya movie na any kind of sanaa ambayo ninafanya.
Kwa sababu upcoming ndo tunaanza, unajitafuta, kuna ile watu wanakuchukulia like, oh, ataweza.
Shabiki wa Baba Olivia. My God, this time season 2, it's something else. Jina langu ni Monica Sizia, mimi ni muigizaji, mwimbaji, mchezaji, lakini pia mbunifu wa mavazi na pia modo.
Kwa majina anaitwa Chichi Magige, ni msanii wa kuigiza.
Hapo weke 50%. Sogeza mbele kidogo mpaka kwenye mapaja yake. Au sogea mbele na wewe.
Hapo.
Hapo hawezi kuiona hapo.
Hapo. Ongeza.
Ongeza iko 50.
50.
Weke 70.
Apart from that, mimi ni mama na pia ni mke. Kwa ufupi najiita msanii. So nikiwa msanii kila ninachofanya, like my breath ni usanii. Kwa hiyo nikiamka asubuhi nitahitaji kuoga na kuvaa. Nikivaa tayari nabuni vazi and then navaa. So nikilibuni mimi ni mbunifu, lakini pia nikishalivaa mimi ni model nalionyesha. Nikitoka hapo nitataka kufanya kitu chochote labda. Mimi napenda kuimba masaa yote, utanikuta naimba. It's something ambayo inatokea tunafanya. Nikiwa naoga, nikiwa napika, nikiwa nafanya nini naimba. Lakini inanifanya kwamba napenda kuimba especially kama nikiguswa na something. So mfano nyimbo yangu ya mwisho nimemwimbia mtoto wangu ambaye amefariki, so nafanya hiyo pia. Lakini pia apart from that, nikitoka nitake nisitake nitafosiwa kuigiza, so najikuta naigiza. Nikifanya TikTok, cause napenda kufanya TikTok, vile TikTok naigiza zile nazozifanya kwenye zile videos. Lakini pia nyingine ni nini? Dancing. Oh God. Yani usipigwe mziki. Hata nikiuimagine tu kichwani hapa naweza nikacheza, so najikuta navifanya vyote kwa wakati mmoja. So yale ni practice zangu. Kwa hiyo ikitokea kwamba sasa saizi unatakiwa kuigiza kama una dance, I can dance. Nikitakiwa kuigiza kama naimba, I can sing. Nikitakiwa kuigiza kama hivi nafanya. So uigizaji it's everything. Ndio maana nakwambia nafanya vyote kwa sababu mimi ni muigizaji lakini pia ni msanii in general.
We're celebrating your life. Katalege. Seni save your bebe. Tunakupenda bebe. Altalege. We love you baby. We dance for you.
Mbali na sanaa, ninafanya biashara, ninauza accessories za dada, mahereni, saa and everything.
Vipaji hivyo vingine achilia kuigiza, nimevijua tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda sana michezo, nilikuwa nacheza sana, nilikuwa naimba sana, nilikuwa nafanya kila kitu ambacho nimevitaja. Lakini cha kuigiza, kuna mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu, jina lake Henry Mwakajumba, yeye ndo alikitambua kipaji changu. Ilikuwa ni 2007.
Rasmi kama kazi, I think ilikuwa 2020. Yes, 2020.
Mimi na huyo rafiki yangu tulikuwa tunasoma na siku hiyo tulikuwa tumefanya maigizo ya jukwaa. Kwa hiyo baada ya kumaliza yale maigizo, yeye alikuwa kama director, lakini pia alikuwa kama actor. Baada ya kumaliza kuigiza alinifuata akaniuliza, akaniambia, nimeona kitu kikubwa sana ndani yako. Nina ndoto ya kuja kukufanya msanii mkubwa sana duniani. Baada ya hapo imepita miaka mingi, nilivyofika 2014, nikawa nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma na yeye ndo alinipokea. Nilikuwa nimekuja kuchukua degree ya uhasibu au account. Akaniambia kwa nini nisibadilishe nikachukua production, film production. Kwa hiyo nilijaribu lakini serikali waligoma kwa sababu tayari nilikuwa nina diploma ya uhasibu. Kwa hiyo wakasema inabidi uendelee ile ile, na kama unataka kufanya film inabidi uanze upya certificate and then diploma and then degree. Nikaona kwamba ni process ndefu, so nikaachana nayo. Lakini hakukata tamaa, akaniambia kwamba niwe namsaidia nyuma ya kamera wakati anafanya kazi zake. So nikawa nafanya naye nyuma ya kamera. Ila kuna siku moja msanii alishindwa kuigiza part ndogo sana ambayo ilinikera, nikaingia nikasimama mbele ya kamera nikamwambia yule dada, unashindwa kusema unataka kujua kama mpenzi wako anakupenda kweli? Na kuanzia hapo kila mtu akacomment akasema kwamba tunaomba uigize wewe. So from there nikagundua kwamba kweli nina kipaji.
Mimi nimeanza kuigiza tokea nikiwa mdogo. Kama nilivyosema, mimi nimekulia kwenye familia ya wazazi waliokoka. So nimeanza kuigiza tokea nikiwa kanisani, shuleni, mpaka nilipomaliza masuala ya shule ndo nikaamua kufanya rasmi kama kazi. Kazi yangu ya kwanza kabisa kuwa mbele ya kamera nilifanya ilikuwa inaitwa Karma, ambayo aliproduce Diamond Panya na Wema Sepetu. Baada ya hapo nikaja kufanya Maji ya Shingo ambao aliproduce Johari Chagula, nikaja kufanya Tufani ambao aliproduce Jerusalem Pictures and JB, and here nafanya Baba Olivia.
Kazi ya sanaa nimeanza 2014 na kazi ya kwanza ambayo ilinitambulisha ni movie ambayo imechezwa na director anaitwa Henry Mwakajumba ambayo ilikuwa inaitwa Mwalimu Masemele, niliyofanya na Mau mchekeshaji pia na Mzee Majuto marehemu.
Mimi nilifahamiana na director Henry Mwakajumba kupitia mitandao ya kijamii. Kwa sababu mara ya kwanza nilipoiona Baba Olivia, niliona TikTok, then nikaenda kuangalia YouTube, ikanivutia. Kwa kama msanii nikatamani kuwa moja ya cast ya Baba Olivia season 2. So nikamcheck kupitia social media, nikamtumia kazi ambazo nimewahi kuzifanya, akaridhia, then here we are.
Henry Mwakajumba has a director, mwandishi, producer, ni mtu ambaye ana malengo na akiweka kitu kichwani kwake akisema anataka kufanya ni mpaka akamilishe. Siongelei tu kwenye hii Baba Olivia season 1 au Baba Olivia season 2, lakini pia kuna baadhi ya ndoto zake ambazo alishawahi kuziweka na zinamfanya mpaka ana produce hizi Baba Olivia's pia, na ana produce na movie nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kutetea wasanii, anapenda sana kusimamia haki, anapenda sana kuhakikisha kila mtu anafanikiwa, especially wanawake. Kazi nyingine ambayo nimefanya na Henry Mwakajumba, niseme almost kazi zangu zote nimefanya na Henry Mwakajumba. Ni chache sana ambazo sijafanya naye. So kuna Mwalimu Masemele, lakini pia kuna comedies ambazo ziko YouTube zinaitwa Cheka na Mimi ambazo tulifanya season 1 na season 2, lakini pia nimefanya naye movie inaitwa Lost and Found, lakini pia nimefanya naye ambazo haja produce yeye, lakini pia tulikuwepo naye kwenye yuko kwenye crew, mimi niko mbele. Kuna movie inaitwa Tunu. Pia kuna movie inaitwa inaitwa Oh, no, so the Academy. Kuna nyingine ya kina Idris inaitwaje? Yes, kuna movie nyingine ambayo alikuwepo kwenye crew ilikuwa inaitwa Kiumeni, lakini pia kama director na alisimamia movie inaitwa The Academy. Ilikuwa ni series ambayo nayo ilikuwa YouTube.
Movie ya Lost and Found, kwanza kwa ufupi, ni movie ambayo mimi niliomba Henry Mwakajumba anisaidie kuitengeneza kwa ajili ya kuandaa bio yangu ambayo nilikuwa nahitaji kupata movies zenye quality nzuri lakini pia zenye story ambayo matters. So baada ya movie yangu ambayo nilikuwa nimefanya na watu wengine kuingia Netflix, niliombwa nitengeneze bio. So waliniandalia hiyo movie na movie ikaja ikawa ni movie ambayo what I wanted. Kwa hiyo ilishinda tuzo Spain, lakini pia iliingia kwenye some festivals ambayo ilikuwa nominees, some kama inaitwa Sauti Zetu kwa hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya sehemu nyingine ambazo sizikumbuki majina. Na ni movie ambayo inaelezea au inasaidia jamii especially wanawake kuhusu mambo ya violence na wanawake kujitambua in short, especially kwenye mambo ya mapenzi. Unajua wanawake wengi sana hawajijui kama they are slaves, especially wakiolewa au wakiwa na wanaume ambao wanawategemea kwenye maisha. So Lost and Found iliandaliwa kwa ajili ya kuwafanya wanawake waamke, wajitambue nini wanatakiwa kufanya, nini wafanye na wapi waende.
Ninajisikia vizuri kupata nafasi ya kuigiza kwenye tamthilia Baba Olivia kwa sababu ni tamthilia nzuri, ni tamthilia ambayo ni ya kitofauti. Unajua ulimwenguni tumezoea kwamba inazungumzia kwanza masingo mama sana. Yaani kama ni movie, kama ni hizi foundation, huwa wanadili na wale masingo mama. Hatujai kuona masingo baba wakiwa wanapewa kipaumbele, wanazungumzia changamoto zao. So niliona ni moja ya tamthilia ambayo ina utofauti wa kipekee. Kwa hiyo nikatamani kuwa mshiriki wa kazi hii. Kwa mtazamo wangu na uelewa wangu, Baba Olivia season 1 ilikuwa nzuri kuanzia kwenye story, kwenye picha, mpaka kwenye performance ya waigizaji. Ndio maana hata ukienda kuangalia YouTube utaona kwamba ina numbers, kuna comments, watu wanakwambia nimependa hichi, nimependa kile. Kwa hiyo ni nzuri na imefikia watu wengi na imegusa watu wengi, ndio maana hata inafanyika msimu wa pili.
Baba Olivia season 2 nimekuwa kama mwigizaji, lakini pia nimefanya kazi nyuma ya kamera.
Mimi karakta yangu kwenye Baba Olivia season 2 nimecheza kama Mwalimu Tumpe. Kwa hiyo nimecheza kama mwalimu wa Olivia, Tina na wengine. Kwa hiyo nimecheza kama mwalimu. Sasa ukitaka kujua ni mwalimu alikuwa anafanya nini, amefanya nini, angalia season 2. Karakta yangu mimi kama nilivyosema nimecheza kama mwalimu na sijawahi kucheza kama mwalimu, ndio mara ya kwanza nacheza kama mwalimu kwenye Baba Olivia. So tegemee kuona aina ya mwalimu fulani hivi wa tofauti ambaye hajawahi kutokea kwenye movie na kwenye maisha ya kawaida.
Nyuma ya kamera nimekuwa nafanya sana na nina uzoefu, nimeshakuwa line producer, nishawahi kuwa makeup artist, nishawahi kuwa wardrobe, nilishawahi kuwa yani almost everything kasoro kuwa director na DOP. So nina experience kubwa sana kwenye crew nyuma ya kamera niseme.
Apart from kuigiza mbele ya kamera kwenye Baba Olivia season 2, nimefanya kama props, nimefanya kama art designer, nimefanya kama script supervisor na vingine vingi. Nilikuwa najichanga changa, unajua mimi ni mtu wa kazi, napenda kazi. Whenever walikuwa wanakesha nilikuwa nao.
Yuko.
Chichi.
Alafu iongee kwa Kichina sasa.
Pre-production and production ya Baba Olivia season 2 nimependa kuanzia maandalizi na kila kitu ambacho kimefanyika mle ndani. Ukiangalia kwamba director amezingatia kufanya vitu professionally and internationally.
Baba Olivia season 2 tuna shoot scene ya usiku. Ni tunafurahi kufanya kazi lakini maumivu.
Kwa kweli nyuma ya kamera kwenye Baba Olivia season 2 haikuwa rahisi, lakini tulipambana nayo ambavyo tulikuwa tunaweza. Vyakula nilipenda, tulikuwa tunapikiwa vizuri, japo sometimes tulikuwa tunalalamika as humans kwamba kuna muda unaona chakula kikirudiwa mara mbili upendi, unakasirika, unalalamika hivyo. Lakini kwenye swala la waigizaji, kuna baadhi ya waigizaji walinifurahisha sana, yani sana. Unajua ile ukiwa unafanya kitu alafu unachoka, alafu kuna mtu anakuja anajua nini kimemleta Moshi kushuti, nini kimemfanya yuko mbele ya kamera, inawatia sana moyo. Na kuna baadhi ya wasanii, naomba nimtaje specific, Olivia alikuwa anajua nini maana ya Baba Olivia, kwa sababu anajua movie, yani anajua story, anajua characters, anajua kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwa inatupa moyo sisi ambao tuko nyuma ya kamera, akisimama msanii kama huyo akakuonyesha kwamba nini mnatakiwa kufanya mbele, anatakiwa kufanya mbele ya kamera. Ilikuwa inatutia moyo pia. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya matatizo, kulikuwa na wadada, kuna dada anaitwa Chichi, alikuwa na makelele sana, ila tulikuwa tunaenda naye hivyo hivyo kisela. Nilipenda sana kuna kaka anaitwa Johnson, ni mtu ambaye yuko very poa, yani poa. Line producer ilikuwa ni shida, lakini hivyo hivyo tumeenda naye, tunashukuru Mungu. Director ni mtu poa ambaye yeye anaelewa kila mtu. Kwa hiyo tulikuwa tukipeleka matatizo yetu, ana find a way to solve them, so ilikuwa ni msaada. Ila upande wangu mimi nilikuwa ni tatizo kwa sababu mimi mkali na watu wengi walikuwa wananiogopa na kitengo changu kilikuwa kinawapa watu shida sana. So ilikuwa inanipa shida kwa sababu imagine watu wawe wanakuogopa afu unatakiwa kufanya nao kazi.
Challenge ambazo nimekutana nazo kwenye preparation ya Baba Olivia season 2 ni challenges labda za kimazingira. Unajua msimu huu Moshi kuna baridi sana. Kwa hiyo labda baridi, vingine vyote ni vya kawaida. Vya kawaida sana. Kikubwa ambacho kimekuwa changamoto kwangu ni baridi.
My best moment is just I enjoyed spending time with everybody ambaye nimeenjoy naye. Na yes, even the best ones ambazo watu walikuwa wananikwaza.
Kitu ambacho nitakikumbuka kwenye maandalizi ya Baba Olivia season 2 ni watu ambao nimekutana nao, nimekutana na watu wapya. Hakuna mtu hata mmoja ambaye nimewahi kukutana naye before au nimewahi kufanya naye kazi before. So the connection tuliotengeneza, the bond, the vibe, ndio vitu ambavyo nitavikumbuka.
Changamoto ninazokutana nazo kwenye sanaa kama mwanamke ni nyingi. Lakini kwa upande wangu especially ukisema kama mwanamke, nyingi nilikuwa nakuwa saved kwa sababu nilikuwa bega kwa bega na Henry Mwakajumba, so unajua napata zile protections ambazo yeye ana dreams za kuwafanyia wasanii, na saizi ana baadhi ya wasanii kadhaa ambao pia anawafanyia. Lakini changamoto nyingine ni hizi za kwamba ukijaribu kuwa professional sana unaonekana wewe unaringa. Ukijaribu kufata zile wanasema, yani ukijaribu kufata zile protocols, watu hawapendi. Ukijaribu kwenda na wakati, yani ile kwenda na muda, unaonekana Sijielewi. Like mfano niseme kitu kimoja, msanii ni msanii, anatakiwa kuwa vile vyovyote. Msanii anatakiwa kugeuka geuka kuwa chochote anachokuwa. Lakini kwa sehemu yetu sisi, au niseme kwa hii sanaa yetu sisi, mfano mtu kama mimi nikisema nivae kama ninavyovaa, naonekana malaya, naonekana muuni, mtu niliyepotoka. Hizo ni changamoto ambazo mimi nazipitia sana. Ilifikia hatua kuna muda nilitaka kuquit kabisa, niachane na mambo ya kuigiza, niachane na mambo ya movie na any kind of sanaa ambayo ninafanya, na ni focus kwenye familia na ndoa. Lakini kila nikiwa nataka kuquit, kuna some person au some people wanatokea na wanataka niwepo, nitake nisitake na kuwepo. So mara ya kwanza nilitaka kuquit, alitokea Gervas Kasiga ambaye ni anko wangu, akaniambia hakuna kuquit. Lakini pia akaja akatokea mume wangu akasema hakuna kuquit. So kila ninapopata ile nafasi ya kusema sasa saizi nataka kuachana nayo, anatokea mtu anajaribu kuniconvince kwa style hii, kwa style ile, mpaka siquit. And the second time, so third time, this time, yani saizi nilisema ni like totally, totally naacha. And then Henry Mwakajumba akaniambia, okay, kama una quit, njoo nisaidie tu production yangu, ukimaliza then quit. Here I am shooting.
Changamoto ambazo nimezipitia toka nimeanza sanaa ni changamoto za kawaida ambazo mtu yoyote anaweza kupitia kwenye field yoyote ile. Lakini changamoto ambayo ni obvious nimekutana nayo mara nyingi ni ile kwa sababu upcoming ndo tunaanza, unajitafuta, kuna ile watu wanakuchukulia like oh, ataweza hizo, lakini ni za kawaida sana.
Nikipata nafasi ya kushauri serikali kuhusu sanaa, sidhani kama nitakuwa niko sawa sana, lakini tungejaribu pia kuwa modern. Kama kweli tunataka kufanya vitu international, tunataka kufanya vitu vifike mbali, tunataka kuiwakilisha sanaa yetu duniani, tunahitaji kuwa modern. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvikubali, whether tunavitaka, whether hatuvitaki. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo siwezi nikavimention, lakini I know we know kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi tuvikubali, tunavitaka hatuvitaki. So kama msanii wa kimataifa, nikijaribu kuwashauri serikali yangu, tujaribu kuviangalia kwa jicho la tatu.
Kitu nachoweza kuambia mashabiki wa Baba Olivia season 1 and 2 wakae tayari, kwa sababu msimu huu umekuja kitofauti. Wamekuwa wana demand sana kwamba tunataka season 2, tunataka season 2. Iko tayari, iko kwenye maandalizi, and season hii hapa imekuwa very epic, very massive, sio ya kukosa. Wa turn on notification kama hawaja turn on, na wasisahau kusubscribe channel ya Henry Mwakajumba kwa ajili ya kutazama season 2 ya Baba Olivia.
No, kwenye kochi kuna hereni na nani na chain. Kuna mtu mwenyewe alibeba tissue kule nani? Sorry. I knew umeenda. Ila pale tayari. Umeshapeleka kule? Ah, nataka nipeleke. Wewe mbona unageuza? Umegeuza? Yes. Hii kamba humu. Are you for real? Au unanitania? Naomba unapoenda basi nenda na hivyo viatu. Moto nitakusaidia.
Mashabiki wa Baba Olivia, kwa wale mlioangalia Baba Olivia season 1 na kwa wale ambao bado hamjaangalia season 1, mwende kwanza mkaangalie YouTube kwenye channel ya Henry Mwakajumba, alafu sasa get ready for the season 2, kwa sababu this time, my God, this time season 2 it's something else. Mashabiki zangu, I really don't know, but I love surprising you guys. So mjipange, mjiandae, like anything can happen. Anything. Okay, now it's time to talk to the world. Walimwengu. As much as I will love to quit this thing, like Being an actress, being in whatever, I can't. So nachoahidi soon nitacheza movie ya mataifa tofauti tofauti kwa lugha tofauti tofauti, na nataka kuwa surprise, so sitaki kuongea sana.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Chichi Cyprian kwenye Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, kote napatikana kama Chichi Cyprian. Na kitu ambacho naweza kuambia mashabiki zangu na mashabiki wa Baba Olivia, kazi hapa, kazi ni ya moto. Baada ya Baba Olivia kuna nyingine nyingi. Ni follow kwenye mitandao yangu, follow Henry Mwakajumba kwa ajili ya taarifa nyingi na nzuri zitakazokuwa zinaendelea.
Wamekosea nini wanadada?
Baba Olivia makini, sema makini, Baba Olivia matata.
Watu wanaotamani kunifuatilia au watu wanaonifuatilia yani wanataka kujua zaidi, mitandao yangu ya kijamii yote ni Monica Sizya. Ukiingia YouTube Monica Sizya Show, ukienda Instagram ni Monica Sizya Official, ukienda TikTok Monica Sizya. So Monica Sizya, Monica Sizya, Monica Sizya, utanipata. Lakini please msilalamike mkiona nakaa muda mrefu bila kupost, cause sometimes tunapitia changamoto. Okay, mashabiki zangu, have a nice day and have a nice time and enjoy Baba Olivia season 2. Bye.
I love you people. Shalom.
I'm going.